Mambo huu jamani, kumekucha tena, kumekucha tena jamani, wanazengo wambea wenzangu na dada Diva, sauti zimevuja, akasikika akiongea kuhusu mume wake kwamba alifanya mambo mengi sana, aliumwa, alikaa ndani, yeye ndo alikuwa anamlipia bili za hospitali, kila kitu alikuwa anafanya yeye, alikuwa anahangaika usiku na mchana, anapambana kwa ajili ya mume wake, alafu saizi anakuja kumwambia eti atoe vitu taratibu, atoe vitu taratibu ili iweje? Mange lakini naye hapitwi na fursa, alimwambia ni bora ukanigea nikupe milioni 2 au 3 kwa ajili ya hiyo issue uizungumzie kwenye app yangu kuliko kama saizi tayari sauti zimevuja
Yani anilipe nilivyokuwa naamka asubuhi, namtengea chai, namfulia, yani kila kitu anavyoumwa analipia bili, alivyokaa humu ndani alivyokuwa analipia bili, kila kitu. Si anajifanya anaongea eti nitoe vitu kwa ustaarabu kabla hajachukua nguvu. Mimi nikianza kuongea na kudimandi vitu vyangu, hatoki na kitu. Hatoki na kitu.
bure. Jamani, dada Diva, hebu mpumzishe kidogo jamani, mganga kama mganga, wateja wasije wakamkimbia wakamuona tapeli, kwa sababu bwana, mapenzi, mtu ukiwa na hasira yani lazima utafanya chochote, lakini baadaye hasira zija kuisha tayari, na siku zote unaambiwa wagomba nao ndo wapenda nao. Huyo mumeo jamani, sisi tusije tukaonekana kama wambea tunavyosema au tunafurahia maugomvi, lakini baadaye hasira zitapungua, utaanza kukumbuka mazuri ambayo mlikuwa mkiyafanya wewe na yeye, unatamani umfuate umrudie. Lakini sasa ukiangalia tayari ulishamwaga kwenye hadhira ya watu, ushamwaga mchele kwenye kuku wengi, ushazungumza, kila mtu anayajua, unamrudia vipi? Punguzea jamani, punguza dada Diva, mpumzishe kidogo. Huyo ni mumeo jamani, sauti kama hizo zinavuja, hiyo kitu inakuwa haipendezi, si vizuri. Lakini kaka naye amekosea. Unapata mwanamke anakupa mpaka anakulipia bili ya hospitali. Maana mimi utakufa ujue ukiumwa. Huruma kama hizo mimi sina. Dada Diva alimpenda mume wake kutoka kwenye uvungu wa moyo wake, lakini mwanaume ndo vile hathaminiki. Mwanaume wake ameshindwa kubebeka kama vile zigo la takataka, maana usipolitupa kwa uzito basi utaenda kulibwaga kwa kunuka. Ameriski maisha yake, amedemand vitu vyake vingi, anataka kutoa vitu, anaanza kumpa vitisho tena, sijui utoe taratibu vipi vipi. Na Diva amesema yeye kama akiamua kufanya kupiga mahesabu hatobaki na kitu chochote mwanaume wake, na maana vyote ni vya kwake yeye. Bado kumekucha na dada Diva jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Sisi tupo tunaangalia tu yataenda wapi, maana kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Tuone mwisho wao utakuwa vipi jamani. Hapa ni Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.